Nitatoa mfano ambao mfano huu nitamalizia katika mifano yangu. Kwa mfano mutaa, nitarefusha kidogo hapa sababu nataka ninukuu hapa kidogo pazito. Kwa mfano hili jambo la mutaa wama yataallaqu biha. Mutaa ni an-nikahu al-muaqqat, mtu anaoa nikah ya muda maalumu hivi, na asikudanganye mtu katika mashia. Kwa wao hili linafaa hata kama ikiwa dakika robo saa, yani mtu anamuoa mwanamke baada ya muda hivi anamwachilia mbali. Hili limeingia baadhi ya sehemu za uswahilini, watu wakaingia katika ushia kwa ajili ya starehe hii, kama vile Dar es Salaam kule sehemu za stendi ya zamani kule mtaa unaitwaje, nimesahau jina lake, Ubungo. Laqad istaqallat almut'atu absha'a istighlal wa ahanat almar'ata sharra ihana. Hii mut'a, hii nikah ya kuoa muda mchache tu, kisha mwanamke unamwachilia mbali, unatafuta mwanamke mwingine. Unaweza kwa wiki moja ukaoa wanawake 7, 9, 10 unavyotaka mwenyewe. Hii mut'a imechukua nafasi, bali imemtweza na kumdhalilisha mwanamke shar, kumdhalilisha kubaya zaidi. Wasara alkathiruna yushbi'una raghabatihim aljinsiyya, wakawa wingi katika hawa mashia Rafidha wanajitosheleza na kutosheleza yale matamanio yao ya kijinsia, tahta sitari almut'a bismi din, wakiwa wamejificha na pazia la mut'a na kwamba hii ni dini inafaa, amalan biqaulihi ta'ala, eti wanadai wanaifanyia kazi kauli Allah. Na hapa nasoma maneno katika kitabu chao. Hichi ni nasoma lillahi thumma litarikh. Huyu ni mshia anasema wakifanya muta huwa wanaifanyia kazi kauli ya Allah wanavyodai, famastamta'tum bihi minhunna faatuhunna ujurahunna fariidha. Eti hii aya ndio imejuzisha mtu kumuoa mwanamke sasa hivi mpaka saa 2 usiku ukamwacha hivyo. Aya hii, wale ambao mtakaofanya nao muta, namna wanapotafsiri wao, basi wapeni ujira wao, msiwache hivi hivi. Ukitaka kustarehe na mwanamke mpe kitu, si ndio zinaa hiyo? Hata kama hii muta ina historia yake ya kisheria, ilikuwaje ikafanywa nasxu wakati wake, haya yanasoma kwenye fiqh. Hapa sisi ni kubainisha tu uovu wa jambo hili kwa hawa jamaa. Qala laqad awradu riwayatin fi targhib bil mut'a, bali walitaja riwayat na ahadith wakiwapa watu raghba na kuwapendezesha watu kulifanya jambo hili. Wahaddadu warattabu alaiha thawaba, wakataja thawabu nyingi kwa atakayefanya mut'a. Wa ala tarikiha liqab, na kwa mtu ambaye hatofanya zinaa hii ataadhibiwa na Allah. Bali i'tabaru kulla man lam ya'mal biha laysa muslima. Angalia mashia hao, ndio nikakwambia si sawa. Wakamzingatia yoyote ambaye hatofanya muta si Muislamu. Ndio na sisi hapa sote kwa mashia si Waislamu, kwa mashia kwa mtazamo wao. Iqra ma'i hadhihi nusus, hebu tusomeni hizi nas tunazotaja hapa mbele. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, aslan mimi nasema hivi kwa kuwa wao wamesema hivi, lakini huu ni uongo, wanamsingizia Mtume. Mtume hakusema haya maneno, lakini wao wamesema man tamatta bimra'atin mu'mina. Zingatia neno mu'mina, kwa kuwa wataka kuharibu, kwa sababu wanawake ambao si waumini wa mitaani ndio wamejiachia zinaa, kwa wao jambo la kawaida. Sasa kwa kuwa kuna watu hawafanyi zinaa na ushia ni jambo ambalo limetiwa katika Uislamu, si Uislamu, Wakataka kuharibu ndani ya Uislamu wale ambao wamejihifadhi. Atakayefanya mut'a, zina ya mut'a na mwanamke ambaye ni mu'min, Muislamu kabisa, huyu qala kaannama zara al-Ka'bata 70 marra, ujira wake ni kama aliyezuru Kaaba mara 70. Waman tamatta au qala bimra'atin mu'mina, bimra'atin mu'mina. Hebu zingatia ya maneno, ni watu kuharibu. Allahu almusta'an. Warawa as-Saduq an as-Sadiq alayhi salam qal, pia ni uongo mwingine anasema innal mut'ata dini wa dina abai, au innal mut'ata dini wa dinu abai faman amila biha amila bidinina. Mut'a hii, zina ya mut'a aliyotaja hii ndiyo dini yetu, dini yangu mimi na dini ya baba zangu, yani kina Al-Hasan wal Husain wal Ali, anakusudia hivyo. Faman amila biha amila bidinina, atakayefanya hii muta amefanya jambo lililokuwa ndani ya dini yetu. Waman ankaraha, na atakayepinga muta, ankara dinana, ameipinga dini yetu. Wa ataqada bighairi dinina, na ameitakidi kinyume na dini yetu. Ndio maana tukasema Uislamu ni kinyume na urafidha. Kwa nini tunakataa muta? Haya ameyataja katika kitabu Man la yahdhuruhu alfaqih katika juzuu ya 3. Hapa yeye amenukuu tu mwenye lillahi thumma litarikh. Man la yahdhuruhu alfaqih, mnamfahamu Abu Jaafar Muhammad ibn Ali ibn al-Husayn, maarufu kwa nani? Ibn Babawayhi al-Qummi, ndio Man la yahdhuruhu alfaqih ameandika kitabu hicho. Waqila li Abi Abdullah alayhi salam hal limutamatti thawab, je, yule mwenye kufanya zinaa kwa njia ya tamattu mut'a, je anapata thawabu? Qala, angalia watu hawana haya kumsemea Allah na mtume na watu wema uongo. Qala in kana yuridu bidhalika wajha Allah, akiwa anakusudia kwa kufanya kwake muta uso wa Allah na anafanya kwa ajili ya dini mukhlis, lam yukallimha kalima, akimchukua yule mwanamke akawa anamuongelesha pale, basi mimi nataka kukaa na wewe leo tukalale pamoja, kama hivyo, hatomuongelesha hata neno moja, illa kataba Allahu lahu biha hasana, kila neno moja Allah anamwandikia thawabu. Yani mtu anaelekea kwenye zinaa, Allah anamwandikia thawabu. Kule man hamma bil hasana wa man hamma bi sayyi'ah, hapa huyu hamu yake kufanya ovu ndio anaanza kupita katika hayo maovu. Wasailul umuri kal maqasidi wahkum bihadha alhukmi zawaidi. Lakini hapa hukumu hapa tukihukumu ni apate madhambi, lakini wao wanaandikiwa thawabu, kila neno anapewa thawabu. Qala fa idha dana minha, basi washakubaliana hivi, akamkurubia, basi tayari wakaanza jambo lao kutaka kulifanya hivi. Qala ghafara Allahu lahu bidhalika dhanba, kwa kufanya uovu huo Allah anamsamehe madhambi. Ayu dinin hadha, hii dini gani hii? Leo kuna watu wanaipigia mapambaja, wanaikumbatia dini hii na kuwatetea hawa watu, bali ninafahamu nyinyi maulidi ya mwaka huu hapo uwanja mkubwa hapo town Makadara, wingi waliohudhuria kwa maneno yao wenyewe kwamba mashia wamekuja kwa wingi leo kuliko masufi na tubwaga masufi. Ushapata fursa wako mbele yako, tandika, wabainishie uovu wao. Eti ni kama vile unawapa kwamba hawa watawakubali nyinyi kwa kuwa nyinyi mmenyamazishwa, mmefungwa midomo yenu kwa ngamia mnaopewa na ng'ombe na vipolo vya michele na magunia yake. Ndivyo walivyo masufi. Qala, anaendelea kusema fa idha ightasala, baada ya kufanya ile jambo ataoga, basi akioga, ghafara Allahu lahu biqadri ma marra min alma'i ala sha'rihi, Allah anamsamehe madhambi kwa kiwango cha maji yaliyopita katika nywele zake na mwili wake. Yale maji yanayopita pale, kila maji yakipita kidogo kila mahali, madhambi yanabomoka.
Kama vile mtu kitawadha. Huu ndio Shia. Ndio tunasema wa hal ataka hadithu rafidha, unafahamu mashia kweli wewe Muislamu? Au ukiona unatajwa ni mnaonea? Hivi ni vitabu vao. Ahlu sunna hawasemi uongo kuwasingizia wale, bali wao ndio waongo. Qala, na hili pia limekuja kwenye Man la yahdhuruhu alfaqih katika juzu ya 3. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, wanasema wao lakini mimi nasoma tu na ni uongo. Man tamatta marratan amina min sakhati al-jabbar, atakayefanya mut'a mara moja atapata amani ya ghadab za Allah. Yani mtu akifanya mut'a zina anakasirikiwa na Allah au anapata siku ile nimesoma wal khamisatu anna la'natullahi alayhi in kana, tumesoma kule na kule wal khamisata anna ghadab Allah alayha, anapata ghadab na laana kwa sababu tu amemtuhumu mke wake kafanya lile jambo. Ikiwa kweli yule aliyetuhumu ndivyo, laana ya Allah itamwendea, ghadabu za Allah zinamwendea yule mke. Ikiwa ni uongo, basi yule mume atapata laana ya Allah. Hii ni tuhuma ya kwamba mke wake mtu kafanya hajafanya, kama hivyo li'an. Je, huyo aliyefanya? Yani mtu anafanya kisha ghadhabu za Allah zinakuwa mbali na yeye. Hii ni dini kweli? Qala man tamatta marratayn, na yule atakayefanya mut'a kwa mara mbili, hushira ma'al abrar, siku ya kiyama atafufuliwa na watu wema. Yani wanakusudia faulaika ma'al ladhina kwenye nisaa kule. Waman tamatta thalatha marrat zahamani fil jinan, na yule ambaye atakayefanya mara tatu muta atakuwa na mimi kwenye pepo, ina Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia ametaja hili Ibn Babawayh al-Qummi katika Man la yahdhuru al-faqih juzu ya 3. Qultu, anasema As-Sayyid al-Husayn al-Musawi, ورغبة في نيل هذا الثواب، ورغبة في نيل هذا الثواب، فإن علماء الحوزة والنجف أو في النجف وجميع الحسينيات ومشاهد الأئمة يتمتعون بكثرة. Na kwa kuwa watu wana raghba na thawabu hizi kuzipata pamoja na Mtume, unakaa mbali na ghadhabu za Allah, wasamehewa madhambi, wapata thawabu kila ukifanya, ukimwongelesha, ukioga, madhambi yanakupomokea. Kwa kuwa watu na raghba na thawabu hizi, maulama wa Najaf huko Iraqi, huko hata Irani huko, na wote wale Husainiyat wote waliobakia wanafanya muta bikathra, kwa wingi, sio wanafanya kwa wingi, kathra, yani kwa wingi sana wanafanya dhambi hili. Kisha akawataja hapa kwa majina yao baadhi ya maulama wao. Rawa as-Sayyid Fathullah al-Kashani fi tafsirihi Manhaj as-Sadiqin. Al-Kashani katika tafsiri yake amepokea kwamba ani nabii sallallahu alayhi wa alihi annahu qala, eti wanaposema wao mtume akasema, man tamatta marratan kanat darajatuhu kadarajati al-Hasan kadarajati al-Husayn, atakayefanya muta mara moja daraja yake itakuwa siku ya kiyama kama vile Husayn alayhi radiyallahu anhu. Waman tamatta marratayn fadarajatuhu kadarajati al-Hasan alayhi salam, akifanya muta mara mbili atakuwa daraja yake iko juu kidogo kama vile Hasan. Hii hadithi ukisoma mpaka hapa utaona kwamba kumbe Hasan ni mbora kuliko Hussein, lakini kwao ni Hussein mbora kuliko Hasan. Wao wanafanya aks, na ndio maana wanasema ya Hussein ya Hussein ya Hussein, shirk. ومن تمتع ثلاث مرات كانت درجته كدرجة علي بن أبي طالب, akifanya mara tatu muta atakuwa kama vile Ali ibn Abi Talib baba yao. Waman tamatta arba'an fadarajatuhu kadarajati, akifanya mara tatu mara nne atakuwa shanifikia mimi mtume aliyefanya zina ya muta. Hawa ndio Rafidha.
Sasa haya muta huwa inafanywa na wanawake ambao wanajielewa, watu wazima. Je, enyi Rafidha, aljariyatu saghiratu hal yatamatta'u biha arrajulu, mtoto mdogo je tufanye naye pia muta? Inafaa mtoto mdogo? Qila li Abi Abdullah alayhi salam, Abu Abdullah aliambiwa uongo, lakini je, jaria akiwa ni mdogo mtu anaweza akafanya naye muta? Faqala na'am, sema ndio. Kwa nini sasa? Illa annaha sabiyatun tukhda. Qila mal haddu? Qala alladhi alhaddu alladhi idha balaghahu lam tukhda, qala 10 sinin. Mtoto mdogo huyu huwa kuna namna yake ya kufanya naye muta zina hiyo, si kama vile mtu mkubwa akiwa mdogo, lakini akifika miaka 10, oh, yuko tayari huyo, endelea tu. Qala qad dhahaba ba'dhum ila jawazi al-tamattu' biman hiya duna hadha as-sin, wakaenda wengine miongoni mwao mashia, inafaa kufanya muta na msichana mdogo aliyekuwa chini hapo. Sasa anaelezea tukio huyu mwenye kitabu hichi Sayyid al-Husayn. Lamma kana al-Imam al-Khumaini muqiman fi al-Iraq kunna nataraddadu ilayhi wa natlubu minhu al-ilma. Alipokuwa al-Khumaini yuko Iraq, sisi tulikuwa tunaenda kwake na kurudi tutaka elimu. Siku moja huyu kisa ni kirefu. Siku moja akaitwa huyu Khomeini, akapewa mwaliko sehemu ambayo kwa gari utatumia masaa kama jisaji moja na nusu hivi kwa gari. Akaenda akafika kule, akaalikwa katika mwaliko ule. Baadaye wakati anarudi akachoka Khomeini. Anaelezea huyu ambaye alikuwa naye pamoja, anasema tukifika mahali akataka kustarehe, kupumzika hivi, basi akapumzika pale mahali fulani. Bwana mmoja akaamua kumpokea huyu akiitwa Sayyid Sahib, akampokea, akasema akatupokea sisi, akafurahi, bali akawapigia simu watu wake wa karibu. Tukio hili sasa hivi la zama zetu, sizongee mambo ya zamani mimi. Akapiga simu kuwapigia watu wake wa karibu, wakaja pale kwa wingi, wakaanza kumuuliza maswali na kuongea naye. Akataka yeye walale pale pale ile siku. Sawa, yeye yuko ndani huyu Sayyid Musa al-Husaini, Sayyid al-Husaini al-Musawi yuko pale na al-Khomeini. Asema watu baada ya kumuuliza maswali usiku, akawaletea chakula mwenye nyumba ile, wakala, akawakaribisha vizuri. Ghafla asema absara al-Imam al-Khomeini sabiyatan bi'umr 4 sanawat au 5. Ghafla Khomeini hili jabari hili ovu khabith, akamwona katika ile nyumba msichana mdogo hivi kwa umri, anasema mimi nikimwangalia yeye asema sijui miaka mingapi, lakini nikimwangalia kwa macho tu nikafahamu kwamba huyu ana miaka 4 au 5. Anaelezea hivi aliyokuweko katika tukio, miaka 4 au 5. Walakinaha jamila jiddan, jamilatun jidda, lakini msichana alikuwa ni mzuri sana yule msichana. Fatalaba al-imam min abiha sayyidi sahib ihdaraha litamattu' biha. Angalia, akamtaka yule baba yake mwenye nyumba, mtoto wako leo usiniache nilale naye, mut'atu kidogo. Mtoto mdogo ni baba zima, si wako mitaani huko Mtwapa, lakini nataka yule mtoto mdogo. Hili si la kushangaza eh? Sikiza, si la kushangaza hili. Yaani kuna watu wakati mwingine waweza kusikia masufi wanatoa visa vile vya kiongoongo vya kichawichawi hivi, ukaona wale wanaosikiza pale wamefurahi, subhanallah, laiza imam. Wewe ukisikia hili kweli inawezekana, huu ni uchawi, moja kwa moja unahukumu hivyo. Lakini wao wanafurahi. Angalia jamaa ameambiwa mtoto wako mlete, sema fawafaqa abuha bifarahin balighin, akakubali baba hali ya kuwa na furaha, mtoto wangu na imamu leo, oh alhamdulillah, nishapata pepo mimi. Akafurahi furaha za kupita mipaka.
Wewe washangaa wacheka, baba amefurahi huko. Fabata al-Imam al-Khomeini was-sabiyatu fi hidnihi, akalala ule usiku Khomeini na kile kitoto kidogo kiko pembezoni mwake pale, analala nacho, anakichezea. Asema, sikiza maneno, wa nahnu nasma'u bukaaha wa sarikhaha, na sisi tuko chumba cha pili tunasikia sauti ya yule mtoto analalamika na kupiga ukelele usiku, anapiga ukelele tunamsikia. Baba anacheka huko la furahi. Khabithul amal. Huyu baba kweli huyu hata hana ghera na mtoto wake. Baba gani huyu? Wako mababa hawa, baba hata humu wako mitaani, baba anamwona mtoto wake wa kike anakuja kuuliziwa na kijana tu wa kiume fulani yuko, ambia hayuko, wewe fulani waitwa, alafu atoka, baba vipi wewe? Wewe baba kweli huna ghaira na mtoto wako? Basi inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ila Allah almushtaka. Baba akacheka akafurahi. Almuhimu anasema hapa alifanya hili Khomeini na mtoto alikuwa chini ya miaka 10. Almuhimu annahu lamma amda tilka al-laila falamma asbaha as-sabahu jalasna litanawul al-iftar. Asubuhi tukakaa tunakunywa chai hivi, akakuta yule Khomeini kama mimi nimekasirika, kama na hasira hivi. Mtoto vipi utalala mtoto mdogo hali yako kwenye nyumba hii hii kuna wasichana wakubwa, ulikuwa umuombe mmoja mkubwa alale naye, si mtoto mdogo huyu. Kwa wao kama inafaa mtoto mkubwa si mdogo. Asema faqala li Khomeini, akanambia ma taqulu fi tamattu' bi tifla, kwani wewe unaonaje hii hukumu ya kufanya muta na mtoto mdogo? Na yeye ni shekhe wangu. Akasema hapana, sayyid, alqawlu qawluk wasawabu fi'luk, mimi sina sayyid bana, wewe ndio mwalimu wangu, kauli ni kauli yako na kitendo chako ndio sahihi. Alimuhimu akambainishia kwamba kufanya muta na mtoto mdogo inakuwa hivi jaiz, walakin bil mudaabati wat-taqbili wat-tafkhidhi, amma aljimaa fa innaha la taqwa alayhi. Yeye akambainisha hivyo kwamba mtoto mdogo ukimpata weka naye, mshikeshike, mfanye hivi na hivi, takbil, mabusu vile kama wanavyosema wenyewe, na tafkhidh na sijui niseme vipi, lakini tafkhidh maana yake fakhadh ni mapaja, bimaana wewe pita, usipite katika sehemu maalum ambayo watu wanapita, pita katika mapaja yake, ndiyo maana tafkhidh, nakusudia hivyo. Hili lafaa kwa mtoto mdogo, lafaa. Qala waqad kana al-Khumaini yara jawaz at-tamattu' hatta bir-radi', asema si hivyo tu, mtoto mchanga ananyonya radhi', Khomeini inafaa kufanya hivyo, lakini nini, usipite mahali, wewe pita njia nyingine, lakini fanya naye. Kwa nini? Upate zile thawabu, usije ukazikosa. Siku moja huyu Sayyid al-Hussein al-Musa amekaa mahali hivi, wakaja vijana wawili wanagombana, je, muta inafaa au haifai? Wakaja kwa Al-Khui wanamuuliza, mmoja sema inafaa, mmoja sema la, haifai. Lakini Al-Khui akahisi kitu, sisi tuko mji huu, kwa nini anasema haifai? Akamwambia, kwani wewe unakaa wapi? Akamwambia mimi nakaa hapo tu Hauza, mimi nakaa hapo hapa Najaf, niko hapa Najaf pia mimi. Akaambia lakini nimekuja hapa kabla ya miezi miwili. Akafahamu, oh, wewe ni mtu wa sunna. Akamwambia eh, oh. Akamwambia basi hii muta indana halal wa indakum haram, kwetu ni halali, kwenu ni haram. Akaambia oh, sawa. Basi yule kijana wa kisunna akamwambia kama ni halali basi mimi nimekuja hapa mna miezi miwili takriban, gharibun fi hadhihi diyar, mimi ni mgeni hapa. Fahalla zawajtani bintak, kwa nini usinipe mtoto wako wa kike basi nikalale naye mimi, si ni halali muta. Raisama a'udu ila ahli, kabla kurudi nyumbani mimi nikae mtoto wako wa kike. Anamwambia Khomeini, anamwambia Khui, ni katika maulama kubwa. Fahamlaqa fihi al-imam, Imamu Khui hapa akaangalia angalia hivi kwa mtazamo kama atafuta jibu hivi. Baada ya kubainikiwa na jibu akamwambia, sikiza bana, ana sayyid, mimi ni katika mabwana wakubwa mawalii katika kizazi cha Mtume. Wa hadha haramun ala sada, hili jambo ni haramu kwa masayidi wale wakubwa wakubwa, ni haramu kulifanya.
Watoto wangu mimi ni katika mimi ni haramu kufanya hivyo watoto wangu. Wa halalun inda awami Shia, halal kwa wale mashia wengine, nenda kwa mashia wengine, kwangu mimi haramu. Yule kijana akaona kumbe ni hivyo. Yule mshia mwenyewe akasema kumbe mbona hivyo, mbona nyinyi mnafanya na wetu, wenu ni haramu. Asema huyu nikatoka mbio nikaenda kuwakuta wale vijana wawili. Yule wa kishia akawa amekasirika, kumbe halali kwetu peke yetu, mwachezea watoto wetu peke yetu eh. Akaambia la sivyo, hili haramu hata kwetu pia sisi awam pia. Yule huyu Said Hussein Musa akamwambia hili ni haramu hata kwetu vile vile. Hawa mama watudanganya tu. Ameeleza kisa kwa urefu hapa. Almuhim, huyu Al-Hussein Musawi akasema lakini mbona kuna hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi maarufu wakati wa Khaybar, ya kwamba harama, anasema Amirul Mu'minin, hadithi Ali ibn Abi Talib fi sahihain, harama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yawma Khaybar luhum al-humur, Allah ameharamisha nyama ya punda kirongwe. Hawa punda weupe weupe wa kutembea tembea mtaani, kelele wale punda katika kelele tuudhike ile kelele yake, kama ukiwa karibu, kama ushawahi kusikia. Haramu kula nyama yao, iliharamishwa mwaka wa Khaybar, ule mwaka wa 7. Na pia wanikaha almut'a, pia ni haramu kufanya nikaha ya mut'a. Mbona hii hadithi inaharamisha hili? Sasa asema baada ya kuiona hadithi hii haramisha mut'a, huku mwanzo fanya mut'a. Fasaltu al-imam al-Khu'i an qawli amir al-mu'minin fi tahrim al-mut'a yawm Khaybar, nikamuuliza Khu'i, mbona hapa huku Amir al-Mu'minin anatuharamishia hili jambo na huku nyinyi mnalihalalisha? Qala faajabani, akanijibu hivi: inna qawla amir al-mu'minin alayhi salam fi tahrim al-mut'ati yawm Khaybar, kule kuharamisha mut'a Amir al-Mu'minin mwaka wa Khaybar, inma yashmalu tahrimaha fi dhalika al-yawm faqat, uharamu wake ilikuwa ni siku ile peke yake. La yataadda tahrima ila ma ba'dahu, uharamu hauvuki siku ile. Kama hujaelewa hadithi elewa hivyo, hujaelewa wewe. Asema wasuila Abu Abdullah alayhi salam, lakini pia nikiangalia nikapata Abu Abdullah ameulizwa tena swali jingine katika maimamu wao wakubwa, kana almuslimuna ala ahdi rasulillah sallallahu alayhi wasallam yatazawajuna bighairi bayina? Qala la. Je, Waislamu walikuwa wakioana basi na baina, wakioana kwa mutaa na kusudia? Maana hapa huyu Abu Jaafar Tusi ameitaja riwaya hii katika babul mut'a, anakusudia hapa mut'a. Je, walikuwa wakioana hivyo? Qala la. Akisha akasema hivi, falaula ilmuhu bitahrimi almut'a lama qala la, lau kama ingekuwa mut'a si haram asingesema la. Wazi. Asema hili pia nikamuuliza bana al-Khu'i, wasemaje hapa? Akasema wa amma qawlu Abi Abdullah lisail, amma qawli Imam Abi Abdullah kumjibu muulizaji, faqala al-Imam al-Khu'i inma qala Abu Abdullah dhalika taqiya, yani amesema taqiya tu, na taqiya mnaielewa nafikiri kwa mashia, na ndiyo ngome yao kubwa ya huku Husailini mashia huku kujificha nayo. Mbona sio sikii mashia kitu kana masahaba? Kwa kuwa hujui taqiya ni nini, ndio maana. Mbona sio sikii wakiambia watu wewe muta, hujui taqiya wewe. Nenda Dar es Salaam pale ukaone namna wanavyooana wenyewe kwa wenyewe, wanavooa wanawake wa Kiswahili na mimba zilizoenea enea. Bali huyu aitwa Omar Mayunga, kama mnamfahamu Omar Mayunga, jina lake anaitwa Omar. Baada ya kutoka katika Uislamu kuingia kwenye Ushia akasema Omar ni kafiri, akajibadilisha jina. Yuko hapa Dar es Salaam, ameandika tafsiri aitwa Ali Mayunga. Sasa hivi Omar Mayunga atoka kule Unyamwezini, akaandika tafsiri yake. Mwanzo mwanzo tafsiri yake ukisoma, akamtukana Umar ibn Khattab, akamvua nguo kabisa. Huyu hapa si hao ndo mashia wa Uswahilini au ni wapi hao? Sasa wewe kama huelewi haya mambo, ukisikia watu wanaongea wapinga tu. Wapinga nini? Wewe huwajui mashia. Hawa ndio mashia. Haya maneno ni maneno yao wenyewe tunayosoma hapa.
Na sijafika kokote hapa. Bali Al-Kulaini alitaja riwaya ya Abu Abdullah ya kwamba mwanamke mmoja baada ya kufanya zinaa alikuja kwa Umar ibn al-Khattab akamwambia inni zanaitu. Umar ibn al-Khattab akaamrisha afanyiwe rajm, lakini ubavuni akawa yuko Ali amesikia ile fatwa aliyotoa Umar ibn al-Khattab, akamwambia pole pole Umar. Wao wataja hili kuonyesha udhaifu na kutokuwa na ilmu kwa Umar, wataja hili tukio kama pole pole Umar, si hivyo, hebu nielezee ulifanyaje hiyo zinaa. Akamwambia hivi, nilipita mahali nikazidiwa na kiu, nikamuomba mbedui mmoja aninyesheleze maji, akakataa, isipokuwa nimmakinishe mimi nafsi yangu kwake. Falamma ajhadani al'atashu, kiu iliponibana kisawasawa, nikammakinishia nafsi yangu, akalala na mimi, si kwa kutaka. Ali ibn Abi Talib akamwambiaje? Akamwambia tazwijun wa rabbil Kaaba, hiyo ndiyo nikaha ya mut'a, hakuna kupigwa rajmu hapo, mut'a hiyo. Kwa nini? Kwa sababu mut'a sharti yake muwape ujira, amepewa maji akanywa, naye akapata matamanio yake, hiyo ni mut'a wa rabbil Kaaba, akaapa kwa Allah tabaraka wa taala. Na huu ni uongo, lakini tukio hili amelitaja Al-Kulaini, amelitaja hili na pia sahibu al-Furu'. Naona muda umeenda, wallahu musta'an. Nilikuwa nataka kutaja hapa, tungeona namna wao wenyewe mtu anafanya mut'a na mwanamke, mwanamke anazaa kisha anafanya mut'a na yule aliyezaa mtoto wake, tungeona hapa, lakini muda umeenda. Bali tungeona i'aratul furuj, namna wanavyoazimana tupu za wanawake, mke wake anamwazima kwa mtu mwingine, tungeona hapa, muda umeenda. Bali tungeona liwat kwa sampuli zake zote mbili kwao, tungeona hapa, lakini muda umeenda. Na hii mifano naipiga katika masala ya furu' kama nilivyosema, bado katika masala ya usul, na hapo ndiyo maneno yatakuwa marefu. Kisha tutoe hukumu kwa hawa mashia, kisha tutaje zile hawadith na jaraim zao, lakini muda hautoshi. Nasal Allah tabaraka wa taala salama wal afia wal istiqama. Mimi ningeomba nisimamie hapa siku ya leo. Tukija kupata fursa siku nyingine tutaanzia hapa hapa, nitamalizia vipengele hivi ya muta au i'aratul furuj na liwat kwao. Je, liwat inafaa haifanyi? Na ndio maana baada ya kuwa hawa masufi, nasema wazi wazi hili jambo, masufi wako karibu sana na mashia, ndio maana katika madarisi zao wenyewe liwat imeenea. Nani anapinga hili? Bali kuna mashehe wakubwa wakubwa, mabwana hao wanasifika na hili, lakini wao wanaficha ficha, bali wakati mwingine wanakosana wao kwa wao kwa ajili ya mambo kama hayo. Bali kuna kipindi ilikuwa ukisema mimi nimepata shahada hii ya markaz fulani, sitaji jina, jamaa anakushuku au jamaa anakuuliza wewe ushapewa shahada kule, kwa njia istihzai ya kwamba pale noma, wao wanajua wenyewe. Haya mambo si rahisi kuyapata katika madaris za Ahlus Sunna, si rahisi kuyapata, lakini kwao kwa kuwa wamevaana na mashia basi ni jambo la kawaida. Wallahu ta'ala a'lam. Ningeomba kusimamia hapa, nitawacha fursa ya Sheikh kuja kuweka sawa mawili matatu katika yale ambayo tumeyakosea au ulimi kidogo umeteleza au katika yale ambayo tumeongea kwa hasira. Maanake mada kama hizi mtu akiziongea mara nyingi huwa anaweza ulimi wake ukateleza wakati wote na yeye sijijue, lakini wale wanaosikiza wakafahamu au pale ameteleza. Kama pia kuna utelezi, iko fursa ya kurekebisha yale ambayo yamekoseka. Falitafaddal mashkuran majura, barakallahu fik ya sheikhana.